Nyuma yangu ni kiwanda cha Metalcom Traders, kipo mtaa wa Malambo, Masasi mjini. Ni kiwanda ambacho nimepokea sifa kemkem kwamba wanazalisha huduma ama vitu mbalimbali ikiwamo mashine za kusaga na kukoboa nafaka aina tofauti tofauti. Mfano, kuna mashine za kupukuchua mahindi zinapatikana hapa Metalcom Traders. Kikubwa zaidi ambacho kimenisawishi kuja tuje kuona huduma ambazo zinatolewa kwenye hichi kiwanda, niliposikia kwamba kuna baadhi ya vifaa wanaviunda, mfano ya gari yako labda trailer imekufa, unaguta pawatila, basi kiwanda hichi wanazalisha lile trailer. Bila kusahau kama kuna kifaa labda nati imekufa kwenye gari yako ama kifaa chako, ukija hapa ikishatambulika saizi, wanachonga, wanarudisha, wanakirudisha tena gari yako ama kifaa chako kwenye hali yake ya kawaida. Twende nani wahusika wa hichi kiwanda watuambie huduma ambazo zinapatikana kwenye kiwanda hichi. Langu jina na Offside, na hichi kipindi kimepewa shavu na JJ Elegance ambaye yuko Mkuti mkabala na benki ya NBC. Yeye anauza mikoba na viatu, underwear na accessory mbalimbali za warembo, lakini bila kusahau Mezani_TZ, yeye kwa huduma kutengeneza keki za maharusi na sherehe mbalimbali zikiwamo bites, anatengeneza Mezani_TZ. Bila kusahau tuko na Karibu Tujenge Hardware. Unahitaji kujenga kidogo kidogo, basi suluhisho ni Karibu Tujenge Hardware. Vifaa vyao ni bora na vile bora ambavyo vimethibitishwa ubora na kupendwa zaidi na mafundi kote nchini. Bila kusahau mkurugenzi wetu Geju Printing Press ambaye ndiye main sponsor wa hichi kipindi. Twende tukaungane na wahudumu ama wahusika wa hichi kiwanda cha Metalcom Traders kilichopo hapa mtaani Masasi. Langu jina Rauf Said. Don't miss it. Naam, kama nilivyokuambia kwamba tutatembelea kiwanda cha Metal, lakini pia tukutane na mkurugenzi ama mmiliki wa kiwanda aanze kutupitisha kwenye huduma ambazo zinatolewa kwenye hichi kiwanda. Mzee wangu, habari?
Mzuri mzuri sana.
Naam, kwa faida mtazamaji, majina nani?
Mimi naitwa Joseph Mawazo, ni mkurugenzi wa Metalcom Traders Masasi.
Ndio. Hongera sana kwa uwekezaji mkubwa Masasi.
Asante sana.
Naam, moja kwa moja mimi naamini mtazamaji lengo lake ni aweze kufahamu huduma ama bidhaa zinazoendelea kutolewa kwenye hichi kiwanda ili aweze kujionea na yeye.
Haya, sisi madhumuni yetu ni kutengeneza mashine ambazo zitamfanya mtu wa kawaida maisha yawe rahisi na pia kutoa ajira kwa watu wanatumia zile mashine. Kwa mfano hapa tuna mashine ya kutengeneza tofali. Hii ni mashine ya kutengeneza tofali za kawaida wanaita bambam, ambayo ni rahisi na ni imara zile tofali kwa sababu zina ufanyaji wake ni mwepesi na watu wengi wamefanikiwa sana kupitia mashine hizi ambazo tunaita bambam. Ni mashine imara na ina uwezo mkubwa na inatengenezwa kwa bati ambayo ni imara sana. Kwa hiyo mashine inapatikana Metalcom Traders kwa saizi mbalimbali za tofali. Kuna ya tofali ya inchi 6 na kuna tofali ya inchi 5, ambayo inchi 5 ni tofali ambazo zinatumika sana kwa watu wengi.
Kwa watu wengi.
Inchi 6 sana sana ni majengo ya serikali na watu ambao wameamua kufanya hivyo. Lakini hii ni nzuri sana sana kwa ajili ya ujenzi wa kawaida.
Kwa jinsi ninavyoiona hapa, wastani kwamba wewe mtundu sana umetumia, unataka uifuje hii mashine, wastani wa miaka mingapi mtu anawakiwa kuitumia?
Hii ni kuanzia miaka 5 mpaka 10 unaweza kuitumia bila shida yoyote, kama utakuwa umezingatia usafi. Ukishamaliza unaifanyia usafi, unaweka oili, inadumu muda mrefu sana.
Ndio maana ni kuanzia miaka 10 guarantee, lakini ni over na over na over kwa jinsi chuma na ukiona. Na pia kuna zile repair, unafanyia repair, labda kuna changamoto bana, nimetengua mguu.
Ya hizo tunafanyia pia, yani mtu akipata shida fulani anapofanyia kazi akileta kwetu tunaifanyia repair na inarudi katika upya wake kama mwanzo. Hii ni mashine muhimu sana.
Ndio.
Hii ni mashine ambayo ina bangua karanga pamoja na njugu pamoja na upupu. Ni mashine ambayo ina uwezo mkubwa na ni mashine ya kisasa ambayo imetengenezwa na Metalcom Traders kama unavyoiona.
Ndio, ina jina, labda jina umeipa jina yake kwamba hii ni au ni kwa ajili ya mashine ya kubangua karanga hivyo imetosha.
Ai, tunataka tunaita mkombozi, yani imemkomboa mkulima.
Ndio.
Kwa sababu ufikiria karanga kubangua moja moja ni kazi kubwa, njugu ile kupiga kwenye magunia, upupu ndo vile, lakini hapa ni mambo yote yanafanyika tena kwa ufasaha wa hali ya juu sana.
Hai katikati.
Mashine hii ni imara na ni bora na ni made in Tanzania kutoka Metalcom Traders hapa Masasi.
Okay, labda kwa wastani kwa siku inaweza kubangua karanga gunia ngapi?
Hii inaweza kubangua kuanzia tani 3 mpaka tani 5 kwa siku. Hii mashine ni kama mashine ngeni sana kwa upande wa kubara kidogo, lakini kule sehemu za pwani ni mashine hii ni kwa ajili ya kukoboa mtama tu.
Ndio.
Inakoboa mtama ambao Ni kwa ajili ya kupika ugali na wali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa huku bara kidogo haijulikani, lakini kule pwani kule ni mashine ambayo inatumika sana na ina ubora wa hali ya juu.
Ndio.
Ya mtangazaji, hii ni mashine ambayo kwa kweli imeleta ukombozi mkubwa sana kwa wakulima, kwa sababu inafanya kazi sita. Inabangua kwanza inapukuchua mahindi, mbazi, alizeti, upupu na kunde.
Ndio. Ndio.
Na ni mashine rahisi, unafunga injini yake ndogo hapa, unapakia kwenye pikipiki, unaenda kufanya kazi kwenye mashambani.
Okay.
Na ni nyepesi na ni bei yake pia ni inayowezekana kwa mkulima.
Kwa hali ya chini kabisa.
Na mtu hali ya chini anajichanga changa anapata. Hii ni mradi mzuri na inamhamasisha yeye kulima zaidi, kwa sababu akina mama tena ndo wanaifurahia, kwa sababu ukipiga piga upupu na wawasha na mbazi na nini, kwa hii mashine inawarahisishia kazi.
Ndio. Ndio.
Ni mashine kutoka Metalcom Traders, ina ubora wa hali ya juu na ina uwezo mkubwa wa utendaji wa kazi.
Kwa maana hii sasa hivi ni yeye tu setting zake kufanya kwamba sasa hivi nataka nibangue mbazi, nibangue sasa hivi kitu fulani, ina maana kuna sehemu anafanyia setting ya
Sisi tumesha seti huko ndani, anachobadilisha ni chekecheke.
Okay.
Anaweka chekecheke fulani kwa ajili ya kazi fulani, chekecheke fulani kwa labda ya kwanza kwa ajili ya mahindi, anaweza kuweka nyingine kwa ajili ya mbazi, nyingine kwa ajili ya upupu na nyingine kwa ajili ya kazi nyingine.
Ndio.
Kwa sababu na vyote kutoka Metalcom Traders Masasi, Tanga.
Na zote ni kutoka Metal. Okay. Okay.
Hapa hakuna kitu kutoka nje ya Metalcom Traders. Na hii sasa ndio mashine ya kisasa kabisa katika mashine bora ambazo Metalcom Traders wanatambulisha. Ukiangalia ni mfumo wake ni tofauti kabisa na mashine nyingine zote ambazo umewahi kuziona mahali popote. Ina uwezo mkubwa na ni ya kisasa na yani sijui nisemeje. Hii ni design mpya kabisa ambayo tumeitoa mwaka 2026. Tunataka wewe mwana Masasi usikose hii mashine. Ukifika hapa utaona jinsi ilivyo, ubora wake na jinsi ambavyo inavutia. Sasa naanza kuwasha hii mashine uone jinsi ambavyo inafanya kazi. Mashine ya kusaga ambayo ni mashine ya kisasa na ina uwezo mkubwa sana. Ndugu mwana Masasi, kama unavyoiona, tofauti kabisa na mashine nyingine ambazo umezoea kuziona mahali popote. Ni design ya kisasa ambayo ni design ambayo imetengenezwa na Metalcom Traders wenyewe. Hutaiona popote Tanzania, na ukiona jua watu wameiga kutoka Metalcom Traders. Angalia jinsi ilivyo mfumo wake, lile vumbi ambalo linatapakaa kwenye mashine nyingi hapa linapanda juu na linatokea nje kabisa. Kwa hiyo nikwambie nini mwana Masasi, nikwambie nini mwana Kusini, hiyo ndio mwisho wa mashine kutoka
Na labda lile vumbi ambalo linakuwa lina nani, labda inahitaji athari kwenye mashine ukiachana na kuleta tu vumbi.
Of course ile vumbi linaleta athari kwa sababu hata kwanza inapunguza kiwango cha unga, pili ni athari kwa msagaji kwa sababu kila inavyoruka kidogo anavuta kidogo kidogo, lakini kwa mashine hii kitu hicho hakipo. Hii hapa ni mashine kwa ajili ya kukoboa.
Ndio.
Hii inakoboa mahindi na mara nyingine mpunga na mtama. Ni mashine imara kutoka kwa Metalcom Traders na ndio ambazo zinatumika sana vijijini na mijini, hata wale ambao wanapeki unga wanafanyaje, wanakuwa na mashine kama hizi, lakini kwa ukubwa. Lakini mashine hizi ni kwa ajili ya ukoboaji mdogo mdogo wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Ina maana mahitaji ya mtu ndio yanasababisha atake kumtengenezea kiwango gani.
Na sisi tunatengeneza mashine kuanzia ya rola 2 mpaka rola 6 kutegemea na mahitaji ya yule mtu. Ina maana wa kawaida ni rola 2, anataka kupeki unga inakuwa 3, 6, 5 mpaka 6 kutokana na mahitaji yake.
Okay.
Na zina ubora wa hali ya juu. Kuna mashine ambazo zina shafti ndogo na kuna mashine hizi ambazo zina shafti kubwa. Kwa hiyo hata kwenye bei utakuta kuna utofauti kidogo.
Ndio.
Yeah.
Lakini wote ambao mwananchi wa kawaida anaweza kwa
Anaweza yani wanaweza na wanazimudu sana, na wateja wengi wanapochukua mashine kutoka Metalcom Traders hawawezi kurudisha.
Ndio. Okay.
Mteja anakuambia mimi huu mwaka wa 7, mimi huu mwaka wa 8 toka nimechukua mashine kwako, sio sana nikubadilisha bearings na cheke cheke, lakini kwingine sijachoma.
Basi.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wapate mashine kutoka Metalcom Traders. Hizi mashine ziko size mbalimbali za kusaga. Kuna size ya 50, kuna 75, kuna 100 mpaka 120.
Ndio. Ndio kama hizi zilizojipanga hapa.
Hii kama zilivyojipanga. Size ya 50 ni kwa ajili ya usagaji wa kawaida mdogo mdogo, na size 75 ule unaenda kwenye mkubwa kidogo na packing ya kawaida. 100 ni mkubwa zaidi, Wale ni wa sasa kiwango cha kupeki unga viwandani kuanzia 75, 100, 120, hiyo ni kwa ajili ya kiwanda.
Viwandani huko.
Kwa huduma ya kawaida unaweza kutumia 50 pamoja na hiyo 75. Lakini hata hizo tunaposema 75 au hizo 50 ziko katika geji mbalimbali. Kuna geji ya kwanza ambayo ni milimita 4, halafu tuna milimita 6, halafu tuna milimita 8 ambayo tunasema ni high quality. Hiyo ukinunua hakikisha unaandika na jina la mrithi mtukuu, maana kijukuu hawezi kumaliza. Na tunaposema mashine, maanake ili ikamilike lazima iwe na haya mabuyu. Haya mabuyu ndio yale ambayo yanakinga unga, na mabuyu haya ukiyatizama au ukigusa ni yana ubora wa hali ya juu, tofauti na yale mengine ambayo yanatengenezwa huko sehemu za hovyo hovyo.
Ndio.
Lakini Metalcom Traders wanakupa kitu bora na halisi daima.
Temporary.
Sisi ubora kwetu ndio maisha yetu. Sisi tunaishi kwa ajili ya ubora,
Ubora kwetu.
ni maisha. Maisha yetu sisi ni ubora.
Hatuna ile tamaduni ya kusema mteja kesho aje tena.
Mteja tunataka aje tena mwaka mwingine kuchukua mashine nyingine, sio kuja tena hapa kwa ajili ya ku repair basi hivi hakuna.
Okay.
Yeah. Na ndio maana pia mashine zote zina guarantee. Utaambiwa hiyo guarantee miaka 2, hiyo guarantee miaka fulani, tuna uhakika. Na hakuna anayerudi kwa maana mashine imeleta shida. Na tunamwambia mteja kama utanunua mashine kwetu ikakuletea shida, tutakwambia rekebisha. Hivi ikikataa wataalamu watakuja. Ikikataa tutakwambia rudisha hiyo mashine, tunakupa nyingine. Lakini kitu kama hicho hakitokei Metalcom Traders.
Rudisha mashine, utapewa mashine nyingine pale ambapo itatokea changamoto kwenye mashine ambayo wewe umenunua kutoka Metalcom Traders, na baada ya kukuletea mafundi waiangalie, watapobaini kwamba hii tatizo halitibiki na maybe limetokana na wao wenyewe Metalcom, basi watakubadilisha mashine.
Ndio.
Lakini hadi leo hata mteja mmoja.
Hakuna ambaye amekuja kubadilisha mashine.
Je, unaamini kwamba watu hawataki kuja kubadilisha mashine kupewa mpya? Lakini changamoto ni kwamba hauwezi kubadilisha kitu ambacho ni bora. Sio kuna mashine bora ukabadilisha nyingine ya nini? Kuna haja?
Huwezi kubadilisha. Kwa na bora unataka bora ya nini tena? Kwa sababu ulichokuwa nacho kinatosha. Kwa hiyo Metalcom Traders inatosha.
Inatosha. Soko likoje mzee wangu? Sasa hivi tupo kwenye umetangaza bidhaa, lakini nataka kidogo uzungumzie soko kwa mazingira ambayo yako kwa kiwanda ambacho kipo.
Metalcom Traders masoko kwa sisi yapo, hasa wakulima au wateja tunao, kwa sababu wakishapata fedha zao wanapotamani mashine wanakuja Metalcom Traders kutengeneza, kununua mashine.
Hawana chaguo lingine.
Hakuwa na chaguo lingine sahihi, labda itokee bahati mbaya, yani kama ajali kuna sehemu nyingine, lakini huko vijijini wanakotoka wanaona lebo ya Metalcom Traders na wanakuja Metalcom Traders wanapata huduma bora kutoka Metalcom Traders.
Ndio.
Na ndio maana sisi tunasema Metalcom Traders bora na halisi daima. Kwa hiyo sisi tunaishi katika uhalisi na udaima.
Okay.
Yeah.
Bwana, kama ulivyomsikia mkurugenzi Mzee Joseph Mawazo ametuelezea bidhaa nyingi nyingi, lakini pia mimi hapa nilisikia kwamba unachongesha vipuri, labda ikitokea kuna changamoto, mtu ana gari yake ama kifaa chake, kuna kifaa kimekufa, inatakiwa achongee ama amekosa dukani, suluhisho ni hapa. Ni kweli?
Sasa ni kweli kabisa.
Nipeleke mimi nikajionee.
Twende twende twende.
Naam. Sasa hivi tumefika huko ambako tumeambiwa vitu vipuri vinachongwa.
Ni kweli hapa ni moyo wa Metalcom Traders. Hili jengo ni kwa ajili ya machine shop, yani mahali ambako kuna mashine zinazochonga vipuri mbalimbali. Kwa mfano hapa tuna lathe machine.
Ndio. Okay.
Ni lathe machine, hii ni lathe machine ambayo ni kubwa katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Hakuna mashine kubwa kama hii. Tunachonga hapa matubu housing ya magari, tunachonga hapa mashafti ya aina mbalimbali kupitia kwenye mashine hii hapa hii.
Yeah.
Hii ni kubwa, tunaposema kubwa ni kubwa kweli kweli.
Okay.
Tube housing ya Scania, Mercedes Benz, Hoho, sijui namna gani, hapa ndo mwisho.
Okay.
Yeah.
Na hadi ina maana hii mashine ni hadi huku yote ni moja.
Hili lote ni moja kwa urefu na uona ndugu mtangazaji mpaka hapa. Yaani ili eneo lote hili hapa ni eneo la kazi.
Okay.
Sasa hakuna tube housing ya gari yenye urefu ambayo inaweza ikazidi kwenye mashine hii duniani. Gari hiyo haipo.
Bado haijatengenezwa.
Haijatengenezwa na hakuna sababu ya kutengeneza.
Okay. Na naimani hata ukitengeneza kitapatikana.
Yeah. Sisi Metalcom tutaleta mashine nyingine kubwa ili kukidhi viwango ya watengenezaji wa.
Ndio. Na hii mzee wangu?
Hii ni mashine maalum sana kwa ajili ya kutoboa.
Ndio.
Hasa wale ambao wanafanya modification ya machassis ya magari. Hii ndio mashine pekee ambayo ni halisi kwa ajili ya kutoboa matundu kwenye chassis za magari.
Ndio.
Wale wanaojenga majumba makubwa kwenye makenchi ya chuma, hii ndio mashine maalum ambayo inatumika kutoboa.
Ndio.
Wacha hizi drill za kawaida, kwa sababu unaumia alafu haina ufanisi.
Ambazo unaumia.
Hii hapa ina sumaku. Kwa hiyo ukiwasha ile sumaku inakamata kwenye chuma. Kwa hiyo unatoboa popote, na ni mashine muhimu na ni adimu sana.
Okay.
Tafuta popote uipati, hii unaipata Metalcom Traders peke yake.
No.
Yeah.
Na ina maana pia ni fursa kwa wale ambao wanahitaji huduma.
Yeah.
Labda kuna zile taratibu mwingine, labda na ujenzi sehemu fulani ni atakufuata hapa au wewe unaweza kumpelekea huduma alipo.
Tunaweza tukampelekea huduma.
Ndio.
Hata wale ambao wanafanya chassis za magari, tunaweza tukaenda tukawatobolea yale matundu, tukamaliza tukarudi hapa Metalcom Traders.
Naam, hongera sana.
Asante.
Tunahamia.
Hizi ni mashine kwa ajili ya kunoa, grinder tunaita, kwa ajili ya kunoa vitu vya chuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii hapa ni maalum kwa ajili ya kunoa visu tunavyotumia kwenye mashine zetu, mashine ya kutoboa, mashine ya kuchonga, tunatumia mashine hii hapa ya kunolea.
Okay. Ndio. Kunolea.
Na utaikuta nyingine huko mbele ambayo tumeiacha kwa ajili ya kufanyia kazi mbalimbali za kunolea.
Ndio.
Wamechoma mahali fulani, wananoa, wanafanya, lakini hii tumeiacha rasmi kwa ajili ya kunoa visu na biti zile za kutobolea. Ya mashine hii hapa ni kama ile ya kwanza pale, ile lathe kubwa, hii ni lathe ndogo.
Ndio.
Yaani kwa jumla sisi Metalcom Traders kwa uundaji wa mashine 90% ya vipuri kwenye mashine tunatengeneza sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa mfano shaft hizo za mashine za kusaga, mashine za kukoboa, mashine za kupukuchua tunazichonga sisi wenyewe. Mapanga yale na vitu vingi tunachonga sisi wenyewe. Tunaongeza matundu kwenye puli, kwa sababu puli hizi zinakuja na matundu madogo.
Ndio.
Sasa inabidi kuongeza matundu kwa ajili ya kulingana na size ya mota ambayo ipo. Kwa hiyo sisi tunafanya sisi wenyewe Metalcom Traders hapa.
Wajapani kweli wakikuona wana raha na wewe, au Wachina wana raha na wewe, soko lao sio kama umenani.
Watakuwa na raha kwa sababu si wanaona na ni kama nafuata nyayo zao, na Wachina wengine hao wadogo wadogo wanafuata nyayo zangu kabisa, kwa sababu wakija hapa wanatazama vile vitu, wanaulizana hii umepata wapi na nini, kidogo wanashangaa, wanaona kwamba inawezekanaje.
Imewezekanaje kweli?
Tunamwambia sisi Metalcom Traders hatujashindwa kitu kwenye chuma.
Mwishoni kuna swali langu nitakuuliza.
Hii ni mashine ya kutoboa, mashine ndogo kutoboa kwa ajili ya kutoboa vitu vidogo vidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kuna mashine kubwa. Hii ni mashine kubwa kwa ajili ya kutoboa. Inatoboa spring za magari, inatoboa vitu vyote vikubwa. Na kama unavyoiona ni mashine kubwa na ina uwezo mkubwa peke yake, inajitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo hatushindi kutoboa chuma cha aina yoyote Metalcom Traders.
Bwana mtazamaji, labda una gari lako sasa hivi lilipaki ukiamini kwamba haujapata suluhisho labda ya nati fulani ama kuna changamoto fulani, na imani majibu umeyapata kutoka Metalcom Traders ambao wao huduma za kufanya tuna renovate ama tunafanya tuna repair, huduma ya kurepair bidhaa ama vifaa mbalimbali kutoka kwenye vyuma labda vya magari, lakini pia kama una mashine yako ina changamoto fulani, basi mimi nikwambie usikate tamaa ukiamini kifaa kimekufa, usipoteze milioni 50 wakati kuna sehemu unaweza kutumia hata 100,000 tu kuiponyesha hiyo milioni 50 yako.
Com Traders, yes. Repair, yeah.
Na sehemu hiyo ni Metalcom Traders, ipo Masasi mjini. Ukifika tu mtaa wa Malambo mtani utapata hizo huduma, na jengo liko barabarani, nitakuonesha ulione hili jengo ili uweze kuja hapa. Ni kimbilio na ni suluhisho la watu wengi kwa ajili ya kufanya repair ya vitu vyao. Nimeona kampuni kubwa Philips.
Yeah. Yeah, hii ni mashine ya kuchomea Philips, kama unavyoona ni mashine kubwa na yenye uwezo. Sio una yani kuchoma tu kuchoma. Sisi Metalcom Traders tunatumia vitu ambavyo vina kiwango cha kimataifa.
Okay.
Na hata ukiangalia usalama wetu utaona mashine umeme unakotokea kuko vizuri, na mashine yenyewe unavyoiona hapa iko vizuri, brand ni kubwa, na kazi zinazofanyika hapa ni kazi yenye uhakika, kwa sababu kwenye kuchoma kunataka vitu vyenye uhakika.
Ni kubwa. Ndio.
Mashine ambayo ina yani kiwango cha kimataifa. Hii Philips ni mashine ya kimataifa.
Naona sio
Wacha zile mashine ambazo zina unga unga tu waya na nini zinachoma kienyeji, lakini hii ina viwango.
mtu anachoma kesho anarudi tena bana imebanduka.
Hapa urudi tena.
Hapa urudi.
Kwa tunazo mashine zenye ubora hali ya juu. Kuna hii Philips, alafu tuna nyingine hapa.
Ndio.
Au ukiondoa ile pale Philips na nyingine, tunayo mashine nyingine hii kubwa na ya kisasa. Hii inachoma vyuma vya aina yote na inatumia magneto na carbon brush.
Okay.
Ni mashine ambayo kwa kweli Huwezi kuipata sehemu za hovyo hovyo za kienyeji. Metalcom Traders peke yake ndio unaweza kupata mashine ya namna hii, na inafanya kazi katika viwango vilivyothibitisha, sio kitaifa, kimataifa. Ukija Metalcom Traders imeisha. Yaani chuma cha aina yoyote kuanzia aluminium na vyuma vingine, udongo na nini, sisi tunachoma hapo kwa sababu kulingana na ubora wa mashine zetu na uwezo wake.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa faida mtazamaji, mimi ni kuarifu tu Metalcom Traders hapa Masasi. Bwana, kwa vifaa ambavyo mviona kama ulivyomsikia, kuna Wachina wengine wanakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo usihangaike kutumia pesa kubwa uweze usafirishe chombo chako wakifanyia repair mbali na hapa. Suluhisho ni nyumbani. Na imani ndio tegemeo la watu wengi, kwa sababu kuna scenario nilisikia mzee wangu, kuna chuma kilipelekwa nje, kuna jamaa alikuwa migodini Ruangwa.
Ndio. Ndio.
Walipeleka kifaa nje kikafanyia marekebisho, lakini bado kikaletwa Tanzania kikarudishwa, bana kimekufa. Lakini kilipokuja Metalcom Traders, mimi ile siku nilikuja na yule bodaboda ambaye alikuja kuulizia ile huduma.
Yeah.
Hongera sana, uliheshimisha Masasi, uliheshimisha Mtwara.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana. Kazi wewe ushahidi, kazi uliiona na kazi inaendelea na kazi inaonekana.
Ndio.
Niwaambie watu karibu Metalcom Traders wapate huduma. Wale wenye matrekta wanathibitisha, kwa sababu wakati wa kilimo trekta zinabomoka zile D6, lakini zikija hapa Metalcom Traders zinatoka mpya, mambo yanaendelea safi huko shambani. Metalcom Traders ni suluhisho.
Suluhisho. Mzee, nimeona tunasema ni nini? Trailer.
Ndio.
Ni trailer ile inaitwa.
Hii ni trailer ya pawatila.
Basi.
Ya, hii ni trailer ndogo kwa ajili ya pawatila.
Ndio.
Na ni ndogo lakini yenye uwezo mkubwa. Na hii imetengenezwa na Metalcom Traders. Metalcom Traders.
Ndio.
Ukifika unaona hii bodi imetengenezwa ni imara kama unavyoona. Hili trailer lina uwezo mkubwa wa kupakia mzigo zaidi hata mpaka tani 3.
Ndio. Na hivi kuna kitu ambacho labda kimetokea nje.
Yaani hapa ninachokiona kitokea nje ni hizi tumechukua kwenye mafuso yale, labda tairi na rimu, lakini vitu vyote tumetengeneza na Metalcom Traders.
Ndio. Lakini kuviunda hivi si unaviunda mwenyewe?
Hai tungeweza kufanya, lakini tumetafuta hivi ambavyo vina ubora wa kufaa, lakini wenyewe kama tungetaka kutengeneza tungeweza kutengeneza.
Okay.
Basi hii ni kazi ya Metalcom Traders.
Na trailer kama hizi, si ndio?
Ndio, ndio.
Zina kiwango gani? Yaani mimi labda gari yangu sasa hivi ni tani ngapi mwisho kutengeneza hapa?
Ndio. Sisi hatuna mwisho kwa sababu tunatengeneza mpaka matela ya trekta.
Ndio.
Baadaye utaona kwenye picha mbalimbali. Wewe utatuambia gari yangu ina uwezo huu, nataka tela ya aina hii, sisi tunatengeneza.
Nataka tani 5, tani 50.
Tani 5, nataka tani 30.
Ndio.
Sisi tutaingia kazini na utapata trailer ambayo lina uwezo mkubwa sana na utafurahia.
Mzee wangu, mimi bwana swali nimesema nitakuuliza nisije nikasahau, maana mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine.
Yeah. Ndio. Ndio.
Haya yote tunafahamu kuna yalikotokea, hayakuja bahati mbaya.
Ndio. Ndio.
Kabla sijakuuliza kwa nini kimekusukuma kuja kujenga kuweka hichi kiwanda Masasi, ujuzi ulipata wapi?
Ndio. Mimi ujuzi wangu nilipata pale Chang'ombe, Dar es Salaam, miaka mingi iliyopita.
Dar es Salaam. Ndio.
Kwa bahati nzuri tulikuwa na walimu wazungu sisi Wajerumani wale.
Ndio.
Ndio tulisoma nao pale, walitufundisha vizuri, tukafundishika. Basi baadaye ndio yani kile ambacho walikuwa wanatufundisha wale ndio sasa tunakionyesha.
Mazingatio.
Mazingatio.
Mlizingatia.
Tulizingatia.
Vijana sasa hivi mapokezi yakoje hapa kwenye swala kupokea vijana kufanya nao kazi? Najua hizi kazi huwezi kuzifanya peke yako.
Vijana tunao, lakini vijana wana utofauti kidogo. Vijana wana haraka na sio wavumilivu, kwa sababu yani wanafikiri kuwa kama mimi ni kitu rahisi, lakini sio kweli.
Ndio.
Ni mchakato, yani ni hatua.
Ndio.
Natakiwa kwanza kazi ya ufundi inatakiwa wewe mwenyewe upende ile kazi.
Ndio.
Ukishaipenda ile kazi utafanya ile kazi kwa umakini.
Ndio.
Lakini sasa hivi wana haraka haraka, anataka ajifunze mwaka mmoja miwili, anataka aende akaanzishe huko, na wakati hiyo sio sahihi. Huwezi kujifunza kazi kama hizi kwa muda mfupi namna hata siku moja. Inatakiwa lazima yani upate misingi mizuri, ukomae, ndio unapotoka ukienda mahali unaweza kusema mimi naweza kufanya kazi vizuri.
Ila una vijana wako ambao sasa hivi unajivunia wana maisha mazuri, wanaendelea kile unasema ni vijana wangu, mikono yangu.
Yaani nimepata faida.
Ndio.
Faida kubwa ambayo mimi nimeipata ni wale vijana ambao nimewafundisha wako mtaani wanafanya vizuri, hata ukienda mimi mwenyewe nafurahi. Wanapokuja hapa wanaona, wananiambia wanayofanya, nafurahi. Wapo wengi sana.
Sehemu mbalimbali ukienda wametapakaa nchi mzima, hata hapa Masasi wapo ambao wanafanya kazi vizuri kabisa, nafurahi.
Ndio. Na bado nawapokea napokuja, baba bana hapa nimesahau ama hapa bana pamenipiga chenga. Nahitaji msaada wako.
Nawapokea sana, na mara nyingine wananiita hapa, tumetingwa hivi na vinaenda, nawaelezea nawaelekeza, wakija hapa nawaelekeza, kwa sababu ni wanangu wametoka kwenda kuendeleza yale ambayo mimi nimewafundisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado siwezi kuwaacha.
Ndio. Hili darasa ni kubwa sana. Binafsi nitamani labda serikali ingekuona ingeona hebu darasa ili urisishe hichi kitu kwa watu wengi zaidi kwa mfumo huu, ukiachana hii ya mtoto mmoja mmoja kuja hapa ama kijana mmoja mmoja kuja na kupata huduma. Ulishawahi kufanya hivyo ama?
Sasa serikali yenyewe si wanaona, kwa mfano sisi tunaenda kwenye maonyesho kule, viongozi wanaona kuna maustwi ya jamii, wao ni jukumu wao kuwaleta vijana wajifunze kwangu, sababu hii kazi ambayo itakiwa ifanywe na serikali.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa ninapofanya mtu kama mimi, natakiwa wao wajue na walete vijana wajifunze. Yeah.
Naam, naam. Basi mimi nikupe kwanza hongera mzee wangu.
Asante sana, shukuru. Karibu.
Asante. Labda kuna kitu ambacho unatamani ushare na watazamaji ambao sasa hivi wanatufuatilia, lakini pia bidhaa wameziona kutokea Metalcom Traders hapa Masasi. Kuna kitu kipi cha kuambia?
Mimi niwaambie wajivunie kuwa na Metalcom Traders.
Ndio.
Kwanza kupata bidhaa za chuma na kupata bidhaa watu. Kwa sababu kama unamfundisha mtu, maana kile bidhaa sitaendelea na vizuri, tuko karibu.
Ndio.
Vijana wanatoka mbali, wanajifunza hapa, wanaenda wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wazazi wasiache watoto wanazurura mitaani. Kuwa na fani kichwani ni maisha ya mtu. Ataweza kufaa mahali popote. Na mahali panapofaa kuleta vijana ni Metalcom Traders.
Bana, mzazi ambaye kwenda kijana wako unawaza umpeleke wapi? Umepata suluhisho hapo Metalcom Traders. Na imani kama ni gharama basi ni zile affordable. Kwa sababu kama kuna mtu alikuja akafanya akaondoka na saizi ni anaendesha maisha, mzee amesema anajisikia fahari. Anaona vijana wake wengi wametapakaa nchi nzima na wanafanya kazi kwa ubora mkubwa, kitu ambacho hata mwenyewe imetoka mikononi kwa mzee Mawazo, basi ni faraja sana.
Ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Basi sawa, asante.
Asante sana.
Lakini cha mwisho mzee wangu, ningependa watu wafahamu wanakupataje. Labda kuna mwingine sasa hivi ameitazama hii interview, anajua uko Malambo Masasi, lakini wengine wanapenda sana kukeep appointment ili lini nije, bidhaa nitazipata wapi? Sasa hivi vijana wamejikita kwenye social networks, mitandao ya kijamii, kwenye kutangaza bidhaa zao. Unafanya hicho kitu na wateja unawaambia watakupataje?
Wanatupata Masasi, Mtandi, barabara ya kwenda Ndanda. Ukitokea upande wa stendi, kama unaenda Ndanda upande wa kushoto, unatazamana macho na majengo ya Afrishan, Magodoni ya Afrishan.
Ndio. Ndio.
Ukifika hapo utaona fence kubwa imeandikwa Metalcom Traders. Ukiingia pale ndani kweli utaamini hapa ni Metalcom Traders.
Okay. Kwa mawasiliano labda ili iwe rahisi kwa watu kukupata.
Kwa mawasiliano simu namba ni 0715 50 21 11. Hiyo ni Tigo, na ya pili ni Airtel ambayo ni 0784 50 21 11, au kwenye mtandao ni metalcomtraders@gmail.com.
Ndio. Hiyo email ambayo unaweza kumpata mzee wetu. Naomba irudie hiyo email ili waweze kuipata kwa uzuri zaidi.
Email ni kwamba metalcomtraders@gmail.com. Ni rahisi sana. Huyo unanipata masaa yote ya Mungu.
Naam. Tuna social hizi Facebook, Instagram, huko tupo au bado, au una akaunti zako tu binafsi ambazo unazitumia kutangaza bidhaa zako?
Kote unanipata kama Metalcom Traders Masasi.
Basi sawa, mimi kutakia kila laheri na hongera pia mzee wangu.
Asante, karibu tena.
Naam, mtazamaji, tulikuwa kwenye kiwanda cha Metalcom Traders ambacho kipo mtaa wa Malambo, Mtandi, Masasi mjini. Huduma nyingi umeziona. Nina imani kama ulikuwa na shauku ya kutaka kufahamu ama kuna kitu ulikuwa kinakukwaza, una kifaa chako kimekufa, unasema hiki kimeshindikana, repair hakuna, hii niende Japani nauli sina, basi hiyo bando ambayo unataka kutumia kuangalia Japani kiwanda gani niende, basi njoo Metalcom Traders hapa Mtandi Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya kupata hizi huduma. Mzee wangu, una kitu cha kuongeza?
Ya, na wajenzi pia sisi tunatengeneza milango na madirisha ya chuma yenye viwango vya hali ya juu.
Ndio. Unamaanisha mageti hapo.
Mageti, hata unapoingia kwenye geti la Metalcom Traders litakupa jibu ya suluhisho kwenye ujenzi wako.
Kwa ubora mkubwa. Umemsikia mzee Joseph Mawazo, mkurugenzi wa Metalcom Traders. Mimi kwambia tu bye bye.